Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, jina langu mimi ni Isaac Makoi na nyuma ya kamera ni Gaspar Machali. Leo tupo kijiji cha Kindi Kibosho, wilaya Moshi Vijijini, mkoani Kilimanjaro. Mnamo tarehe 19 Disemba 2021 palitokea tukio la kusikitisha kidogo. Kijana anayefahamika kwa jina la Busara inasadikika alichomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya tumboni. Baada ya tukio hilo, kijana huyo Busara yeye aliwaishwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini mnamo tarehe 2 usiku wa kuamkia tarehe 3 kijana Busara alipoteza maisha yake. Tuungane na familia yake, lakini pia yupo mwenyekiti wa kitongoji hichi, watatuambia maisha yake Busara yalikuwaje na kipi ambacho kilikuwa hasa hadi ya tukio hili kutokea. Mama, shikamoo.
Marahaba baba.
Pole na majukumu, lakini pia pole na msiba.
Asante na wewe.
Kwa majina unakufahamu mama nani?
Kwa majina naitwa Mama Busara. Busara alikuwa anashiriki na jamii kwa kuchunga ulinzi wa usiku. Akatoka hapa nyumbani jioni akaniaga akaniambia mimi naenda patrol kwenda kuchunga usiku. Alipoenda kuchunga saa 4 ndio walianza shughuli za kuchunga. Walipoanza shughuli za kuchunga kwenye saa 8 saa 9 hiyo nikaona watu wamekuja wakikimbia. Nini? Akiwa ni Balozi Frenki. Nikamuuliza nini, akabisha hodi, tumelala. Nikamwambia nini cha zaidi, akasema Busara mtoto wako amepigwa kisu, kwa hiyo tumempeleka Mawenzi. Kwa sababu amepigwa kwa sababu gani? Alikuta mwenzake anapigana na mwingine, amemkamatia hapo chini. Busara akachukua jukumu la kumkamata yule aliyekuwa anampiga yule mwenzake, akamwambia kwa nini unampiga ndugu yako? Sasa yule aliyekuwa chini, yeye alikuwa anaamua, aliyekuwa chini akaamka akakimbia. Yule aliyebaki na Busara aliyekuwa anapiga akachomoa kisu mfukoni ndio akamchoma Busara tumboni. Yalikuwa ni majira ya saa 8 saa 9 hivi.
Na
Tulipata taarifa kuletewa, sio kwamba ni sisi tuliona, wala sikujua ni saa ngapi alichomwa na kupelekwa, sikujua amepelekwa saa ngapi.
Na ni kawaida yake kutoka na kwenda katika shule zake hizo.
Hizo shughuli ni kawaida yao kutoka Jumapili, walipangiwa siku ya Jumapili. Kila kijana wanapangiwa zamu yao siku yao kutoka kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo kitongoji ndio alikuwepo na ndio anawapangiaga kitongoji na balozi ndio wanachungaga naye wote hivyo. Sasa mimi nilipoenda Mawenzi nienda kwenda kumwangalia mtoto nikakuta hali yake sio nzuri. Ametundikiwa maji, damu. Basi ndio mimi nikarudi zangu nyumbani. Kuandikisha, amekwenda kuandikisha balozi wetu yeye na kitongoji.
Na msiba nyinyi kama familia sasa mmeupokeaje leo hii?
Ni asubuhi hawajakaa wapange, hawajakaa waongee. Ni asubuhi mimi nimeshuka asubuhi nikamkuta ameshafariki, ndio manesi pale na madokta wakanikamata wakanirudisha wakaniambia kwa bahati mbaya mwanao ameshaondoka mama. Hebu twende tukakae pale tumpigie ndugu zako simu waje wakuchukue hapa.
Ye Baraka.
Wakaniambia kuna anayeweza kuleta nani yake ya nani maelezo yake alivyoumia na alivyopigwa. Nikawaambia hawajaja ndugu zake hapa. Basi wakanichukua wakaniweka kwenye bajaji wakaniambia nenda zako nyumbani tutasubiri ndugu yake atakuja hapa.
Busara yeye ni mtoto wangapi katika familia?
Mtoto wa 4.
Na ana umri wa miaka mingapi? Pengine ana familia ambayo inamtegemea?
Sisi baba na mama ndio tunamtegemea kwa kumtuma. Hana familia yake. Ana mke na mtoto mmoja.
Jina langu Joseph Ndeke Mchao.
Tunaomba utuambie Busara alikuwa anashirikiana vipi na familia yake akiwa hapa nyumbani?
Maelezo ni haya mama alieleza hapa.
Kwamba
si tulikuwa tuna mtuma anasaidia shule. Yeye ndio alikuwa mdogo tu hapa, si ni wasi.
Sasa kama nyinyi kama wazazi mmelipokeaje tukio hili ambalo ni kijana ambaye alikuwa mnamtegemea na sasa hayupo tena? Nyinyi kama familia mmepokeaje msiba huu?
Tumelipokea kwa uchungu mkubwa.
Pengine wito wenu sasa kwa serikali na jamii ambayo inawatazama sasa hivi ni nini hasa?
Tunaomba waangalie jambo hili lisiendelee sana.
Mimi naitwa Jumanne Hamisi Mushi,
Unaweza ukatuambia na cheo chako katika kijiji hichi,
ni mwenyekiti wa kitongoji
kitongoji cha
cha Kisooni.
Unaweza ukatuambia tukio hili lilitokea tarehe ngapi na majira ya saa ngapi ngapi?
Ili tukio lilitokea usiku na lilitokea hivi. Siku hiyo kulikuwa huku kuna kuwaga na ulinzi shirikishi. Wale wa ulinzi shirikishi huwa wanalinda usiku. Basi ikatokea purukushani kati ya ulinzi shirikishi, kijana anaitwa Amani, kati ya Busara na Amani kuna fujo ilitokea usiku. Sasa mimi kama mwenyekiti huwa silindi, waliniita baada ya hili tukio kutokea. Nilivyoenda nikamkuta Amani tayari ameshapigwa kisu cha tumboni hivi, Busara. Basi ikabidi mimi nifanye juu chini, nikajaribu nikatafuta usafiri kwa ajili ya kumpeleka hospitali, alafu nikawapa na wale fedha kwa ajili waende wakaanze matibabu kule. Walivyofika nikawa bado nawasiliana nao kwa sababu hali yangu sio nzuri sana kutoka usiku. Nikaongea na daktari wake ambaye ndio alikuwa anamtibu. Yule daktari akaniambia ni kweli ametoka theater na hapa ni kwamba atafanyiwa operation mbili. Nikamwambia sawa, tuko pamoja, afanyie kila linalowezekana, tutakuwa wote kwa pamoja, tutatoa ushirikiano.
Ilikuwa ni mnamo tarehe ngapi tukio hilo linatokea?
Hili tukio lilitokea tarehe 19 siku ya Jumapili usiku 2021.
Mwezi wa 12.
Ndio.
Na labda katika tukio hilo huyu anayesemekana alimchoma mwenzie kisu huwa ana kawaida ya kufanya matukio kama?
Ndio, huyu ana kwanza alishamchoma babake mkubwa kisu, akapelekwa huko mahakamani, sijui liliishaje hili. Ila baada ya kufuatilia babake alitoa maelezo kwamba alienda akaomba babake akamsamehe. Na sio muda mrefu, labda kama miezi mitatu hapa nyuma amefanya tukio kama hilo.
Kwa nyinyi kama kijiji, watu kama hao ambao wanafanya matukio na wanarudi nyumbani na mnakuwa nao tena katika jamii na pengine anatokea makubwa kama haya, nyinyi mnalichukuliaje hilo?
Hili swala hata sisi hatulipendi kwa sababu huu ni uharibifu. Ila tukio hili la nyuma lilifanyika ndani ya familia yao. Kwa sababu lilifanyika ndani ya familia yao na familia yao ndio ililimaliza. Tulishindwa kuliingilia kwa sababu tayari familia yao wamekaa wakakubaliana
Labda
kumsamehe. Lakini katika baada ya kufuatilia niliambiwa kwamba jamhuri ndio ilimshtaki. Umeelewa? Hili swala la baba yake ni jamhuri ilisimamia hilo jambo. Kwa hiyo kesi ilikuwa ndani ya jamhuri. Sisi hatuwezi kuwa juu ya sheria. Umeelewa? Sheria ndio huwa inafuata mkondo wake. Tusingeweza kwenda labda mwenyekiti uende ukaulize mmemwachia kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni liko ndani ya sheria.
Pengine labda kwa matukio hayo ambayo amelifanya la kwanza na la pili, nyinyi kimtazamo wenu kuna changamoto labda za akili au huwa anafanya akiwa na akili zake timamu, au pengine ni kipi ambacho kinampelekea hadi matukio hayo huwa anatekeleza?
Yule ni kijana, ana nguvu, ana akili timamu, sio kichaa. Sijawahi kupata rekodi yoyote ya kwake inayosema kwamba yule ni kichaa au mtaira. Ana akili timamu. Kwa hiyo mambo yote anayofanya anafanya akiwa ama ni kukusudia, kwa sababu mtu kama anafanya kitu akiwa na akili timamu si makusudi. Ndio sababu baada ya kufanya hili nilifanya juu chini kuhakikisha kwamba nimemkamata na mimi ndio nifanya kumpeleka polisi. Umeelewa? Nikamkamata kesho yake asubuhi kwa kushirikiana na ule ulinzi shirikishi, nikahakikisha kwamba amepelekwa polisi. Sidhani hana akili, sio taira yule, wala sio mwehu, sio kichaa. Ana akili timamu, anafanya haya matukio kwa kujua au kwa kudhamiria.
Pengine mtaani anajishughulisha na nini hasa?
Yule mtaani ni hawa vijana tu wako mtaani kwa ajili ya yani kufanya ni uzururaji, kwa asilimia kubwa ni uzururaji.
Nyie kama kijiji sasa mmeandaa mkakati gani kukomesha matukio kama hayo?
Nilishaitisha kikao kwa ajili ya kuwaonya vijana na kuwaelewesha tu wajaribu kuacha njia wanazozipitia sio nzuri. Nilishajaribu kwenda kwenye kampuni, kuna kampuni mbili ziko hapa zimetuzunguka, kuna Kiboberi na kuna kampuni ya Vaso kule ya maua. Nishajaribu kule kwenda nikawaomba ili tupate nafasi ya upendeleo kwa vijana wetu hapa wakafanye kazi kule. Nikaja nikawaeleza vijana kwamba jamani, kwa sababu nimeruhusiwa, nimepewa nafasi kule, kuna nafasi za upendeleo, hebu jitokezeni kwa wanaotaka waje ili nipeleke majina yao kule. Kuna ajira tumeipata Kiboberi na kule Vaso. Vijana nakwambia, nani akaajiriwa kwa mshahara 120,000 bwana? Si hatuwezi kwenda kufanya kazi hiyo kupata mshahara 120,000. Au nani hatuwezi kwenda kufanya kazi ile ya kuajiriwa, unasimamiwa sijui huyu huru. Kaambia ndio hivyo, watu huwa wana, ukitaka kama maisha, una maisha, unatakiwa ufanye kazi ili upate maisha. Lakini kubwa tena zaidi nililoona ni changamoto ni vijana kutokuwa na majukumu. Asilimia kubwa ya vijana mtaani hawana majukumu kwa sababu hawana familia. Sasa kumlazimisha mtu awe na familia kazi ngumu,
Hivyo unatuambia kwamba mwenyekiti, matukio haya ambayo yanatekelezwa huku pengine ni kwa sababu vijana hawana familia,
hawana majukumu.
hawana majukumu. Lakini la wangekuwa na majukumu basi wangekuwa wana.
Mtu atakuwa busy. Kwa mfano umeenda kazini asubuhi ukafanya kazi asubuhi ukatoka saa 8 saa 10 umechoka. Unaweza ukawa na muda mchafu wa kwenda kunywa pombe na kwenda kupigana mahali.
Hapana.
Utakuwa nyumbani kwako kwa ajili ya kuangalia nini kimepungua, niongeze au nifanye kitu gani nyumbani kwako.
Kisa hichi cha kijana Busara kuchomwa kisu kimechangizwa na pombe.
Yaani tukisema ni pombe, Busara sio mnywaji pombe wa kulowea pombe. Huyu mwenzake ndio mnywaji mlevi, ndio mnywaji wa kunywa pombe. Naweza nikakubali.
Na pengine nyinyi kama serikali ya kijiji mmejipangaje sasa kutokomeza unywaji huo ambao pengine sio wa kistaarabu unapelekea matukio haya ya kikatili?
Ninajaribu mara nyingi huwa tunajaribu kuomba msaada kwa askari, maaskari pale inavyohitajika. Kwa mfano tuna kampeni ya kuzuia unywaji wa hizi pombe haramu mtaani.
Lakini maaskari hawatoi ushirikiano. Ukiomba msaada ushirikiano kwa maaskari, wao wanakuja kwa jinsi yao wanayojua, wanafanya bila kushirikisha, alafu wanaondoka. Kinachofanyika muafaka wake hatujui kwamba ni kitu gani, lakini wauzaji wako na
Labda pengine na ila huyu kijana kutembea na kisu katika kijiji, ili nyinyi kwenu walikuwa mnalichukulia au hamkuweza kulipata?
Ni hivi, mtu huwa kila siku huwa anatembea na sio kwamba kila siku na kisu, ila ana mazoea kutembea na kisu, kwamba ikifika labda siku muda anatembea na kisu. Sasa ikifika muda kama ni usiku anatembea na kisu, ilikuwa vigumu, kwa sababu mimi mchana nilishawahi kukutana naye nikahojiana naye sana, nikaongea naye kwa kirefu, lakini alikuwa ana kisu wakati huo, ila usiku, mida ya usiku ana tabia kutembea na kisu.
Kwa hiyo nyinyi kama kijiji sasa mlicho
Uangalizi kwa kuona kwamba labda pengine kwa sababu alikuwa kule magereza atakuwa amejifunza jambo fulani au amejirekebisha jambo lolote, lakini kumbe sio. Kama mimi na tulivyo marafiki hapa, mimi naweza nikafanya jambo usiku usijue, pamoja na kuwa ni marafiki lakini nikafanya mambo ya ajabu bila wewe kujua, au ukafanya mambo ya ajabu usiku bila mimi kujua, ingaje sisi ni marafiki. Na ndio hivyo hivyo ilivyo kwa vijana wengi. Ni wema mchana unakutana nao, unaongea nao vizuri kabisa, lakini usiku watu hatari. Kama mimi nacho shauri au labda naomba kwa serikali iwe makini pale ambapo sisi tunavyojaribu kutoa huku kwenye kitongoji, maana tuko ngazi ya chini, ni kitongoji alafu kijiji alafu ndio juu tarafa mpaka serikali. Sasa sisi ndio tunakutana na haya matukio makubwa makubwa, tunayaona kwa sababu yanafanyika ndani yetu. Haya matukio makubwa makubwa yanafanyika ndani yetu. Wakati tunaomba msaada kwa serikali, mimi nashauri serikali ijaribu kutupa nguvu kubwa ili tuweze kumaliza haya. Tukipata msaada mkubwa wa serikali, basi haya yatapungua au yataisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.